Ni Juni 9, 2025. Karibu sana mtazamaji wa Bahigeze TV tuweze kuzungumza kimichezo kubwa zaidi siku ya leo. Viongozi wa klabu ya Young Africans na bodi ya ligi wameweza kukutana kuweza kujadili ya kimichezo kuhusiana na mchezo wa namba 184 ambao ulioahirishwa mnamo Mei 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa 2025. Sasa leo wameweza kukutana kuweza kujadili na kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya ili huu mchezo uweze kuchezwa mara baada tu ya Young Africans kuweza kukataa mchezo huu kwamba wanasema wao hawachezi ng'o. Sasa ni yapi ambayo yaliyojiri katika kikao hicho ambacho bodi ya ligi ambapo wamewaomba viongozi wa Yanga waweze kukaa chini na kuweza kujadili ya kimichezo bana. Kubwa zaidi taarifa ambayo imetolewa kwa umma kutoka pale Young Africans Juni 9, 2025 inasema kwamba uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa tarehe 7 Juni 2025 walipokea barua kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kwa ajili ya kuhudhuria kikao maalum cha kujadili masuala yanayohusu mchezo namba 184 wa ligi kuu ya NBC Yanga dhidi ya Simba. Uongozi wa klabu yetu ulitii wito huo na kushiriki kwenye kikao kilichofanyika leo Jumatatu Juni 9, 2025 kwenye ofisi za bodi ya ligi ya Tanzania zilizopo jengo la NSSF Mafao House Dar es Salaam kuanzia saa 4 asubuhi. Baada ya majadiliano ya saa kadhaa, viongozi wa klabu waliwasilisha msimamo wa klabu yetu kuwa hatushiriki mchezo namba 184 uliopangwa kufanyika tarehe 15 Juni 2025 mpaka pale matakwa yetu yatakapowasilishwa kwenye maandishi kwao yatakapotimizwa. Tunawatakia kila la heri bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu nchini katika kushughulikia matakwa yetu yenye mustakabali mkubwa kwenye maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Imetolewa na kamati ya utendaji Young Africans Sports Club. Taarifa kubwa hiyo ambayo inayojiri katika masuala ya kimchezo, Yanga kabisa wamegomea mchezo huo ambao uliosubiriwa kwa hamu tarehe 15, lakini wamesema wao hawachezi mchezo huo ambao umepangwa kupigwa mnamo tarehe hiyo bana. Hizo ndizo taarifa ambazo zilizopo, na hii ni Bahigeze TV. Cha kufanya usahau kusubscribe, kulike, kushare vile vile na kucomment kwenye taarifa zetu ambazo tunazo kuletea hapa kila siku, ili uweze kuwa kwanza kupata hizi taarifa tunapoziweka hapa. Kikubwa zaidi, share, like, comment ili tuende sawa kabisa katika taarifa zetu hizi. Asante.